Kwa hiyo afande, tumeamua kuabudu hapa. Tumeabudu hapa sababu asiwezi kupanda mpaka taratibu. Tumeamua kuabudu hapa kwa sababu pale kama unavyoona pamezuiliwa, kwa hiyo shughuli za huduma hazipo. Na watu, hii ni wiki ya pili hawajaweza kupata nafasi ya kuabudu na hakuna mahali popote pa kuabudu. Sasa kwa sababu ya kuepusha fujo tukaona tusogee, na kwa sababu wengine wengi walikuwa na taarifa hii, kwa hiyo wamekuja, tukaona kuliko kuwarudisha nyumbani, basi tufanye ibada fupi hapa, afu baadaye tuweze kuendelea na shughuli zetu.
Sasa ibada zimekwisha, muondoke.
Ndio tulikuwa tunaimba,
Tunaomba muondoke kwa sababu eneo hili ni eneo sio neno kanisa.
tumemaliza kutoa sadaka na tunaanza kumalizia.
Basi malizeni muondoke.
Tumemaliza pande na hakuna fujo inatokea.
Tunaomba muondoke. Tunaomba sasa muondoke sasa. Tunaomba muondoke. Basi muondoke. Mmetosha, muondoke. Hatuhitaji kutumia nguvu. Najua mnajua nini kinaendelea, naomba muondoke.
Ukorofi tunafanya kwa wema, tumekuja hapa kufanya ibada.
Basi waombe watu wapo muondoke. Basi waambie haya, waombe waambie sasa.
Hakuna mtu anataka ugomvi.
Waumini wa kanisa la Ufufuo na Uzima siku ya leo bana wameonekana barabarani wakiandamana kwa ukubwa sana, huku wamebeba mabango ambayo yameandikwa wanahitaji uhuru wa kuabudu. Hasa watu wengi wanajiuliza swala gani ambalo linazidi kuendelea. Ni kwamba hii kesi jinsi ilivyo mahakamani ni hajulikani ni nani ambaye amefunga kanisa, ni polisi tu wanaonekana wako tu kwenye kanisa lenyewe la Ufufuo na Uzima, wananyima watu kuabudu na vitu kama hivyo, kwa sababu ukiangalia barua ambayo inasomwa na hakimu Kibatala, Peter Kibatala, yeye alizungumza siku ya juzi akatoa ufafanuzi vizuri sana kuhusiana na barua yenyewe jinsi ilivyo na kuwa wamefungiwa, lakini bado ile barua ijulikane au mamlaka husika haijasema ni wao wamesaini wala nini. Kwa hiyo hawawezi kukata rufaa mpaka sasa hivi. Unaweza kutazama namna gani mambo yalivyo, lakini unaweza kujiuliza juzi tuliona pia maaskofu wakizungumza na kutoa kauli kuwa siku ya leo wana haki ya kwenda kuabudu na watu wameonekana na vitu kama hivyo, pia wako barabarani wanabeba mabango na vitu kama hivyo. Ukijiuliza maswali mengi sana ni kwamba hili swala bado serikali hawajaweza kuliweka sawa kwa wakati huu. Ni wakati serikali pia kukaa chini na kuhakikisha kuwa wanaweza kulisolve hili swala. Gwajima yeye mpaka sasa hivi hajaonekana mahali alipo. Watu wanajiuliza Gwajima yuko wapi? Mimi naweza kusema kuwa huko alipo ametulia kimya, wala haongei na mtu yoyote, kwa sababu kuanzia kesi inaanza Peter Kibatala anasimama kama hakimu mpaka wakati huu Gwajima hajulikani alipo na anafanya nini. Sasa mimi mwenyewe najiuliza maswali mengi sana, kwa sababu yeye ndo alifanya kosa ambalo alilifanya kudai haki yake, lakini kwa upande huo serikali inatafsiri ni kosa. Mimi hapa nina ripoti tu kama mwandishi kuwa bana, serikali wanasema kuwa ameingilia siasa. Mimi sijaona mahali ambapo ameingilia siasa, lakini kwa upande wa serikali ni kwamba barua ambayo ilisomwa kwenye mitandao ya kijamii ikiwa inasambaa, watu wengi sana walizungumza na kusema kuwa alivunja sheria na vitu kama hivyo. Lakini ukija kuangalia waumini wao hawahusiki wala nini. Kwa nini wasingemfuata Gwajima na kudili naye? Sasa yao ndio maswali ambayo yamekuja, kwa sababu naye pia yupo kwenye chama cha CCM. Watu wanajiuliza sasa inakuwaje, kwa sababu naye pia alipigiwa kura na ana vibe kweli na nguvu kubwa, unaweza kutazama. Lakini unaweza kaangalia kesi jinsi ambavyo Ijumaa imefuatiliwa na maaskofu zaidi ya 500 ambao walifika mahakamani. Walikuwa ni maaskofu wengi kweli kweli, na kila mmoja akiwa ana imani kuwa siku ya leo angesali kanisani, lakini imekuwa tofauti. Mabomu yameanza kurushwa baada ya waumini pia kuandamana na vitu kama hivyo. Yamkini likatokea vurugu lingine jipya ambalo linaweza kutokea kwa sasa hivi kuwa ndugu zetu wanataka haki ya kuabudu, lakini polisi wamekataa. Kwa hiyo unaweza kuangalia hii ni vita ambayo inazidi kuendelea, baadaye inaweza kuanza taratibu hivi ikawa na athari kubwa sana. Na ushauri wangu tu kwamba wananchi sasa hivi watulie, waache fujo, wasubiri tuangalie mamlaka watatoa kauli gani kuhusiana na swala hili la Ufufuo na Uzima, kama wataruhusiwa kuendelea na ibada. Lakini pia tukumbuke kule Mbeya pia makanisa kama 7-8 hivi yalifungiwa pia, nao pia wana haki ya kuabudu. Lakini siku ya leo nadhani kuwa polisi wamefika pale na kuweka kizuizi watu wasiingie ibadani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza kutazama pia mamlaka nzima ni kwamba ndugu yetu Jumanne Muliro yeye ndo amesimamia lote hili. Tutakuja kujua ni nani ambaye yuko nyuma yake, kwa sababu barua na mamlaka zenyewe za kufungia kanisa hazijazungumza chochote kuhusiana na swala hili kuwa wao ndo wanahusika au la. Sasa mimi najiuliza ni nani huyu ambaye ametoa hii barua na kuisaini yeye mwenyewe na ina nguvu kiasi hichi? Wewe unaweza kujiuliza tu kichwani kwako na ukaweza kupata jibu. Nidondoshie kwenye comment hapo, alafu nitaishi nalo mdogo mdogo hapa ndani ya Zoa TV. Hakikisha bwana unafanya hivyo na mambo mengine yanazidi kuwa poa sana. Bwana, endelea kuenjoy.